Tushukuru sana hasa Chamber of Commerce ya wanawake chini ya Mama Mary Sira, lakini dadangu Mwajuma hapa. Mwajuma simama hapa. Wameendelea kuhakikisha wameendelea kufanya vizuri katika protokoli hii. Sasa wanahangaika na kutengeneza wanawake 50 mabilionea wataweza kufanya biashara katika soko huru la Afrika kupitia Chemba ya Wanawake Tanzania. Hongera sana Mwajuma, peleka salamu sana kwa Mama Mercy Sira. Hii ni faraja kubwa, na hasa manake safari imeshaanza ya utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kibiashara katika bara la Afrika lakini kutoka Tanzania, na hasa chemba hii ya wanawake. Niwapongeze sana Mwajuma, uko vizuri sana, endelea. Leo hii sasa tunazindua mkakati wa utekelezaji. Sasa tumeshapata tool ya kutekeleza katika maeneo mbalimbali, na hata tukifanya evaluation tuna reference point, tumeanzia wapi, tuko wapi na nini tumetekeleza katika kipindi hicho. Niwapongeze Watanzania wote. Leo hii tunapozindua mkakati huu, manake ni nini? Manake inatupa message ya kwamba nini tunapata kufanya, tumekwazwa wapi katika bara la Afrika. Watu mbalimbali mlikuwa mnafuatilia katika mkutano wa mwenyekiti kuchagua mwenyekiti wa Afrika. Miongoni mwa hoja kubwa zilikuwa na jinsi gani utaunganisha Afrika kibiashara. Changamoto kubwa ilikuwa ni connectivity, issue ya logistics. Na hili naomba sana, ndio maana hapa nilitaka ndugu wangu Kihenzile aje hapa japo watoe salamu, kwa sababu nchi yetu ambao katika portfolio wao wanaosimamia imefanya makubwa katika nchi za bara la Afrika ambao imejipambanua, na hasa katika utekelezaji wa protocol hii na kutengeneza miundombinu itakuwa wezeshi watu wa kufanya biashara. Tanzania imekuwa ni nchi ya mfano. Aliyozungumza katika swala zima la usafiri, hizo consignment za kwanza zinasafiri kwenda katika nchi zingine za jirani. Lakini leo hii angalia, tulikuwa tunasafiri tunaenda Lubumbashi, maana ni biashara. Uzinduzi wa safari kwenda Kinshasa ni biashara. Lakini angalia swala zima connectivity inaongezeka katika nchi nyingine mbalimbali, maana yake ni biashara. Katika hili maana sisi Tanzania tuna unlock baadhi ya vitu vinavyokuwa ni changamoto katika swala zima la kuwezesha biashara katika bara la Afrika.